إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا أيها الناس عباد الله، أعظم ركن بعد الشهادتين هو الصلاة. Nguzo adhim baada ya shahada mbili ibadallah ni swala. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha hii swala kwa umma huu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaliweka wazi jambo hilo, ikawa ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Faman tarakaha fahuwa kafir. فعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, buniya alislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu kwa nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah, kushuhudilia kuwa hapana apasaye kuabudia kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadar rasulullah, na kuwa Muhammad kwa hakika ni mtume wa Allah, wa iqami salah, na kusimamisha swala, wa itai zaka, na kutoa zaka, wal hajj, na kuhij, wa somi Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu, na Allah subhanahu wa ta'ala amelifaradhisha hilo, akasema jalla wa ala: utlu ma uhiya ilayka min alkitab wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah subhanahu wa ta'ala asema, utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma katika yale aliyokufunulia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala al-Quran, wa aqimis salah, na wasimamishe swala, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, kwa hakika ya sala ni yenye kumkinga mja na maovu na machafu. Mtu anaposimamisha swala kisawa sawa, swala tano kwa siku kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hauwezi kumpata akiingia katika mambo ya haram. Ibadallah, miongoni mwa fadhila za swala, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja alikaa na masahaba radhiyallahu anhum, Akawaelezea fadhila za swala katika hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات هل يبقى من درنه شيء؟ قالوا لا يبقى من درنه شيء. قال: فذلك مثل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba, araaitum, je muonaje nini? Lau anna naharan bibabi ahadikum, lau mmoja wenu ana mto mbele ya nyumba yake, yaghtasilu minhu kulla yawmin 5 marrat, ni mwenye kuoga katika mto huo mara 5 kwa siku. Hal yabqa min daranihi shay'un, je atabakia na uchafu katika mwili wake? Masahaba radhiyallahu anhum wakamjibu na kumwambia, la yabqa min daranihi shay'un, hatobakia mtu kama huo na uchafu katika mwili wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawaambia, fadhalika mithlu salawati alkhams, basi mfano wake ni kama hivyo swala 5. Mtu anaposwali mara 5 kwa siku, yamhu Allahu bihinna alkhataya, Allah jalla wa ala ni mwenye kumfutia madhambi yake madogo. Ibadallah, lakini fadhila zaongezeka zaidi pale mja anapotawadha nyumbani kwake na kuelekea katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تطهر في بيته ثم مشى إلى بيت من بيوت الله ليقضي فريضة من فرائض الله كانت خطوتاه إحداهما تحط خطيئة والأخرى ترفع درجة. رواه مسلم. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, man tatahara fi baitihi, yule ambaye kwamba atachukua udhu wake kiukamilifu katika nyumba yake, thumma masha, kisha akawa ni mwenye kutembea akaelekea katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni msikiti. Ndugu zangu Waislamu, kwa lengo gani? Liyaqdhiya faridatan min faraidillah, ili aweze kutekeleza faradhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, swala za faradhi. Anakuwa ni mwenye kutembea kwa nyago mbili, hatua mbili. Ihdahuma tahuttu khati'a, moja wao ni yenye kufutuliwa madhambi yake madogo, wal ukhra, na nyingineyo tarfa'u daraja. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kumnyanyua daraja yake mbele yake Allah jalla wa ala. Ibadallah, hizi ndio fadhila za swala za faradhi kwa jamaa katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kuna baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba huenda wakahisi huzuni katika nafsi zao, wakajiona wapungufu katika nafsi zao kulingana na hali ya maisha ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaganyia waja wake. Wakawa ni wenye kutembea kwa miguu, jua likawachoma, lakini wakatembea kwa mguu, wakanyeshea kwa mvua, wakatembea kwa mguu katika kiza. Sikiliza bishara mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa watu aina hii katika hadithi ya Abu Buraida radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atoa bishara adhim, bashir almashaina fi dhulami ila almasajid, wapeni bishara wale wenye kutembea katika kiza wakielekea katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, bin nuri tam yawm alqiyama, kwa nuru iliyotimia kesho yaum alqiyama. Usijihisi mnyonge ndugu yangu Muislam, ukamwona mwenzako watembea kwa gari, wewe watembea kwa miguu. Jua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala Amekuahidi nuru iliyotimia kesho ya Qiyama. Nasallallahu min fadli. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimuna ibadallah, tumeona fadhila za swala katika maisha ya mwanadamu. Kiupande wa pili, wapo baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wamezembea wakaiacha hii swala na wala hawajali, wana makemeo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kesho ya Qiyama, na kuna adhabu ambazo kwamba zinawaandama watu kama hawa katika hii dunia. Kesho ya Qiyama adhabu zitakuwa kali zaidi kwa watu namna hii. Sikiliza watu waovu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawadhibu na moto wa Jahannam. Watapoulizwa ma salakakum fi saqar, watu wa Jahannam ibadallah alkuffar na watu waovu wakiulizwa ma salakakum fi saqar, lipi ambalo kwamba limekupelekeeni nyinyi kuingia katika moto wa saqar? Sikiliza jawabu lao ibadallah, qalu lam nakum minal musallin, watajibu hapo hapo na kusema kuwa sisi hatukuwa miongoni mwa wale wenye kuswali. Qalu lam nakum minal musallin. Haya ndio madhara ya tariku sala ibadallah. Wamshe Allah subhanahu wa ta'ala wale wanaoiacha swala kwa kuzembea na inadi na wala hawajali. Ayuha nnasu ibadallah, madhara ya kuacha swala Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyazungumzia katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ardah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam laqad hamamtu an amura bis-salati fatuqama thumma ukhalifa ila manazili qaumin la yashhaduna as-salah fa uharriqa alayhim, wal hadithu muttafaqun alayhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema laqad hamamtu an amura bisalati fatuqama, nimetamani, nimekuwa na hamu ya kuamrisha swala ikimiwe, kisha aelekee katika majumba ya wale ambao kwamba wanakhalifu swala za jamaa, awafanye nini? Fa uharriqa alaihim, ayachome majumba yao kwa ajili ya kuacha swala za faradhi katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuacha swala, sikiliza malipo yako kesho yaumul qiyama. فعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ذكر الصلاة يوما فقال من حافظ عليها كانت له نورا وبرهانا ونجاة يوم القيامة، ومن لم يحافظ عليها لم يكن له نور ولا برهان ولا نجاة. وكان يوم القيامة مع قارون وفرعون وهامان وأبي بن خلف. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema mwenye kuhifadhi hii swala ya faradhi yaumul qiyama atakuwa na nuru, na hapa duniani kadhalika, na burhan, na kuokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza yule mwenye kuikhalifu na kuiacha swala ya faradhi, waman lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye kwamba haifadhi swala za faradhi, tariku salah lam yakun lahu nurun, hata kuwa na nuru wala burhan wala hoja wala najatun, wala hatakuwa hataokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kesho yaumul qiyama atakuwa na vigogo katika makufar, Haman, Qarun, Fir'aun, Ubay bin Khalaf. Hawa ndio watakuwa wenzake tariku salah. Ittaqullaha ibadallah. Yoyote anayeacha swala atambue kuwa yaumul qiyama haya ndio malipo yake ya ibadallah. Hivi wewe tariku sala haufahamu ya kuwa yaumul qiyama Ama wanapofariki maulama, hukumu yako wanasema kuwa hauswaliwi na Waislamu, wala hauzikwi katika makaburi ya Waislamu, wala hawaombei dua. Ayuha tariku sala, ittaqullah. Ayuha nnasu ibadallah, haya ndiyo madhara ya yule mwenye kuacha swala. Ingawaje maulama wakatoa tafsili na kuelezea anayeacha swala ya jamaa au ya faradhi kwa uvivu, hukumu yake ni tofauti na yule ambaye kwamba ataacha kwa kukusudia na akapinga, hukumu yake tofauti. Lakini usiwe miongoni mwa hao ambao kwamba wanaacha swala ya jamaa, usiwe miongoni mwa hao ambao kwamba ni wenye kukhalifu jamaa katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madhara yake ni kama tulivyozungumzia katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.